Mbunge wa Buchosa Eric Shigongo amewataka vijana kupambana kufa na kupona ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao na kufanikiwa maishani, kwani ukiwa masikini hakuna atakaye kuheshimu. Shigongo amesema hayo katika kongamano la Knowing Your Purpose lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Dodoma, iliyokuwa na lengo la kuwaongezea vijana uwezo wa kutambua vipawa vilivyomo ndani yao na kuwapa hamasa ya kufukuzia ndoto zao. Mimi ni Bakari Chijumba.
Nataka niseme jambo moja, hebu tuongee ukweli. Kama leo taifa letu na utajiri wake na bajeti yake ya bilioni 44 kila mwaka, trilioni 44 samani, si ndio? Kama tukipitisha bajeti bungeni na mwenzangu hapa tukapitisha bajeti, tusipochangamka wanakuja wageni wanachukua bajeti wanaondoka. Umaskini utaondoka? Umaskini utaondoka? Umaskini hauwezi kuondoka. Nataka niwaambie hivi, we need leadership in this country. Na bahati nzuri tumekuwa na uongozi mzuri tangu uhuru wa nchi yetu. Kila awamu ilifanya kazi yake sawa sawa. Awamu ya kwanza chini ya Mwalimu Nyerere ilifanya kazi nzuri sana, akamaliza wakati wake akaondoka. Akaja Mzee Mwinyi akafanya kazi nzuri sana, akafanya kazi yake akaondoka. Akaja Benjamin Mkapa nzuri sana akaondoka. Akaja Jakaya Kikwete akafanya kazi nzuri sana akaondoka. Akaja Magufuli akafanya kazi nzuri sana akaondoka. Akaja Mama Samia Suluhu Hassan akafanya kazi nzuri, anaendelea kufanya kazi nzuri. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya watu wake kufanikiwa. Inaishia hapo. Lakini swala la kuondoka kwenye umaskini linabaki la mimi mwenyewe mtu binafsi. Swala la kufanikiwa linabaki la mtu binafsi. Mfano huu uwasaidie kuwafundisha kwamba duniani ni mapambano. Hautapata bure, haitakuwa rahisi, ni vita. Mungu atabariki kazi za mikono yetu. Kuna mahali nitakuwa nataka kuchukua kitu watu watakuzuia. Unataka kufanya jambo fulani watu watakuzuia. Wengine hawana hata sababu ya msingi, wanataka kukuharibia. Lazima uendelee kupambana mpaka upate kile ambacho Mungu amekuandikia. Juzi, Mheshimiwa Waziri Shahidi, Mama Samia Suluhu Hassan amebadilisha sheria. Ameleta sheria bungeni kwa makusudi kabisa kuwasaidia wazao wa nchi yake. Kwa sababu aliona wanatajirika wageni halafu wazao hawapati, si ndio? Akasema nitabadilisha sheria. Kaleta sheria bungeni. Bunge limebadilisha sheria kwa ajili ya kuwatetea nyinyi wa Tanzania pamoja na mimi, ya kwamba biashara yoyote ya bilioni 50 kushuka chini, bilioni ngapi? 50 kushuka chini, haitafanywa na mzawa, na mgeni, sio? Haitafanywa na mgeni. Hakuna Mchina wala Muhindi wala mzungu atafanya biashara yoyote ya bilioni 50 kushuka chini. Mpigeni makofi rais wetu. Kwa nini? Anatufikiria sisi, anataka sisi tutajirike. Namalizia kwa kusema tunyanyuke, tupambane. Nyanyuke, tupambane. Umaskini ni mbaya. Ukiwa maskini huheshimiki. Ukiwa maskini unakosa ushawishi.